Na mpenzi mtazamaji, ikiwa ni Aprili 25 mwaka 2024, nakaribisha katika kipindi cha lesoni juma hili. Tuko siku ya Alhamisi ambacho kina kichwa kinachosema kubidishwa na tumaini. Naam, kubidishwa na tumaini. Siku ya jana tumeangalia nyota ya asubuhi ya matengenezo na tukamwangalia ndugu John Wycliffe. Lakini hata katika siku za nyuma tumeangalia Waldensia, tumeangalia pamoja na John Huss pamoja na Jerome. Hawa wakiwa tu ni baadhi ya wanamatengenezo. Sasa tunakuja kuangalia kwamba hawa watu kitu kipi ambacho kilikuwa kinawatia moyo kusonga mbele. Labda kabla sijawakaribisha walimu niweze kusoma fungu, lakini kabla sijasoma fungu nikaribishe kwa ajili ya ombi. Tuombe. Nakushukuru Mungu Mwenyezi, tunapoanza mjadala huu wa lesoni, hebu tubariki na ukapate kutuongoza kwa nguvu na uwezo wa Roho wako Mtakatifu. Naomba kwa jina la Yesu Kristo, amina.
Amen.
Naam, kubidishwa na tumaini. Fungu linatoka katika kitabu cha Waebrania sura ya pili ile mstari wa 14 na mstari wa 15 ambayo inasema, basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi. Fungu la 15 linasema, awaache huru wale ambao kwamba maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa. Naam, ni somo la Alhamisi na mjadala huu utaongozwa na ndugu Pastor Nyosingo, karibu sana, na ndugu Boniface, karibu sana. Pastor, tukianza na upande wako katika somo hili umeweza kupata nini?
Okay. Kubidishwa na tumaini. Hapa tunaangalia kipindi cha hawa waaminifu ambao walikuwa wanawaita Waldensia, ambayo tunamwona huyu Hans Jerome na kuna mmoja anaitwa Tyndale, Latimer na wengine. Hawa watu walisimama katika imani na kama tulivyojifunza katika somo lililopita kwamba kitu gani kiliwafanya wasimame. Kuna walitegemea katika kumcha Mungu, ambao walisema hapa, anasema kwa sababu Yesu anaishi na sisi tutaendelea kuishi. Kwa hiyo waliangalia mbele, beyond, hawakuangalia pale wanapoishi, waliangalia ile promise, yani ahadi ya Mungu kwao. Na tunaangalia kwamba walipitia katika hali ngumu, wengine kwa Kiingereza wanasema to be imprisonment, injustice. Walipitia hata hizo, yani waliona hadi kifo wenyewe. Lakini pia nimejifunza kitu hapa kwamba hofu ya kifo inatokea tu pale ambayo hujui maana ya, yani wewe unaamini nini katika kifo. Unajua tuna tofauti kati ya kifo ile, wewe unaamini nini mtu, unajua yani kuna wengine wanaamini kwamba ukifa ndio mazima hiyo imeisha hiyo.
Umepotea kabisa.
Lakini sisi Wakristo Biblia inatuambia kifo ni usingizi. Labda niachie kuendelea.
Na mbarikiwa sana Pastor. Asante kwa utangulizi huo.
Amen.
Ndugu Boniface, hebu tupitishe na wewe katika siku ya Alhamisi umepata nini?
Asante sana. Nadhani Pastor ameweka bayana kwamba swali kubwa katika somo hili la kubidishwa na tumaini ni kuangalia nini kilikuwa kinawamotivate hawa wafia dini wa zamani kusimamia imani ya kweli, kwamba ndo lengo kuu, kwamba ni nini, kwa sababu na sisi kwa namna moja ama nyingine tunaweza tukapitia wakati mgumu ambao wao walipitia, au wakati fulani kuna mtu tayari anapitia wakati huo, lakini ni nini kinaweza kumbidisha kuwa na tumaini na kushinda? Ndio tunaona fungu ambalo tumepewa Yesu, ni maneno ya Yesu, kwa sababu mimi ni hai, ninyi nanyi mtakuwa hai. Yohana 14 mstari wa 19. Kwa hiyo kumbe kama Yesu aliuawa, alikufa, lakini Yesu alifufuka, hakuishia katika kaburi. Vivyo hivyo wale wote wanaomtumaini hawataishia katika makaburi. Kwa wanapolitazama hiyo wanakuwa na tumaini. Unaona mafungu kama yale ya Ufunuo, usiogope mambo yatakayokupata. Tazama Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, mtakuwa na dhiki. Usiogope, uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya nini?
Ya uzima.
Ya uzima. Kwa hiyo unaona maandiko yakitoa faraja ya kweli, tumaini ya kweli ni kwamba hata tukifa bado Mungu anaweza kutufufua, na kwamba kifo hiki ambacho tunaweza tukakipitia sasa ni cha muda kuliko kile ambacho kitakuwa ni adhabu ya matokeo ya kuwa wakaidi wa maagizo ya Mungu. Asante.
Naam, barikiwa sana ndugu Boniface. Mpenzi mtazamaji, unajua unaweza kuwa na tafakari hawa watu walibidishwaje na tumaini, na huwezi ukapata picha kamili kwa kipindi hicho, lakini labda nikupe picha hii ndogo. Waliishi katika zama ambazo walifundishwa kwamba ili kupata msamaha ilibidi uende kwa askofu wako wa dini au kiongozi wako wa dini, na askofu wako wa dini mkikwazana na yeye kiuhalisia ni kama hautaona peponi, hautapata nafasi ya kuingia mbinguni. Na waliishi katika maisha ya kuhofia kwa sababu walikuwa wameaminishwa pia kwamba msamaha wa dhambi ni wa kununuliwa. Kuna wakati ambapo tunaangalia historia hii, ilibidi ujitese nafsi yako ili upate msamaha. Tunakuja kuangalia watu ambao wanaitwa watakatifu kwamba kuna wengine ilibidi waache kula chakula, wale majivu, ili tu kupata nafasi ya wokovu. Lakini walipoanza kuisoma maandiko matakatifu, yani kitabu hichi kiliwatia nguvu, kiliwapa tumaini. Tunaposoma kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 5 mstari wa 24 ambayo inasema, amin amin nawaambia, yeye alisikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita hukumuni mautini kuingia uzimani. Haya maneno ukiyasoma tu leo yanakupa matumaini, lakini kwao ilikuwa ni furaha ya ajabu, kwa sababu kwa yale mafundisho ambayo walikuwa wameshikishwa na maaskofu na viongozi wa dini, ambao lengo lao lilikuwa tu kujipatia faida ya nafsi, lakini uhalisia ni huu, walipojifunza ukweli wa neno la Mungu liliwapa tumaini jipya katika maisha yao. Walitambua kwamba Mungu anawapenda, waliona upendo wa Mungu katika neno lake. Tunapoangalia somo la siku hii ya leo, imekuwa kisa cha huyu mwana matengenezo John Huss ambaye aliteketezwa katika moto na kuchomwa kutokana tu na imani yake na kukinzana na baadhi ya mafundisho ambayo Kanisa Katoliki kwa wakati huo ulikuwa unashikilia, ikiwemo ni ibada ya wafu, msamaha, yani kununua kadi za msamaha, vyeti vya msamaha na vitu vingi ambavyo vilikuwa vinashikiliwa kama kanuni ambazo hazikuwa kwenye maandiko matakatifu.
Vyeti vya msamaha.
Na kuna nukuu hapa ambayo ilikuwa ni usiku wake kabla hajafa. John Huss anapitia mateso na wakati akiwepo gerezani anakutwa na homa ambayo inakaribia na kifo, lakini hakuuawa wala ule ugonjwa wa kumuua, lakini baada ya hapo anakuja kuuawa. Lakini usiku ule kuna maandiko ambayo alimwandikia rafiki yake ambaye anasema, ninaandika barua hii, alimwambia rafiki yake katika gereza langu na mkono wangu wenye pingu, nikitarajia hukumu yangu ya kifo kesho, wakati kwa msaada wa Yesu Kristo tutakapoonana tena katika amani tamu ya maisha yajayo, utaelewa jinsi Mungu alivyoonyesha kuwa mwenye rehema kwangu, jinsi alivyonisaidia katikati ya majaribu na mitihani. Huyu ni mtu ambaye anapitia mateso na anatambua kesho naenda kuchomwa moto kutokana na imani ambayo nimeishikilia, lakini anasema kuna siku ambayo tutakufufuliwa na mtaona kwamba rehema ambazo Mungu alikuwa juu yangu, aliweka juu yangu. Anaelewa upendo ambao Mungu alikuwa juu yake. Hii tumaini huwezi ukaipitia kama hujapitia uzoefu huu. Yaani kuna wakati ambapo unapitia changamoto kutokana na kile ambacho unakiamini, lakini tumaini hili linatupa nguvu sana. Yaani najaribu kutafakari somo hili na kujaribu tu kuelewa hawa watu pamoja na mateso, changamoto walizokuwa wanapitia, tumaini la neno la Mungu lilikuwa kubwa juu yao. Vipi leo kwetu wa Kristo? Je, tunalo tumaini kama hili ambalo tunalo, au tunachukua Biblia kama maandiko fulani ya falsafa ambayo mtu fulani aliandika? Ukweli ni huu, kama tutaweza kulisoma Biblia na maandiko matakatifu kwa namna na uongozi wa Roho Mtakatifu, tutaweza kupata lile tumaini ambalo Mungu amekusudia liwe kwetu. Labda niwakaribishe walimu. Unajua mimi nikianza kuongea kwa kweli.
Asante sana. Naam, tunazidi kuendelea kubarikiwa na tunaona John Huss akiwa mfano. Yaani tumekuwa tukisimuliwa habari za wafia dini wengi, tukianza kwa mitume. Unaposimuliwa habari za vifo vyao unasisimka. Unaambiwa huyu sijui alitundikwa kwenye msalaba, akawekwa kichwa chini miguu juu, huyu akachunwa ngozi, huyu akawa anaburutwa kwenye gari kwenye farasi anavutwa, huyu mwingine sijui amechomwa mkuki, huyu amekatwa kichwa. Yaani vifo ambavyo ukiwa unasimuliwa unasisimka, unasema hivi mimi haya maisha ya Kikristo nitawezaje? Au namna gani naweza kukabili hali hiyo ikinikuta? Na ukijitazama namna imani yako ilivyo kwa Mungu unastaajabu. Sasa hao ni mitume, lakini hao watu wa kizazi kilichopita, mateso aliyopitia. Ukiangalia John Huss alifungwa, amefungwa, hakuna huduma za msingi anazopatiwa, yaani hakuna ile kuthaminiwa. Kama chakula ni shida, gereza la chini kwenye giza, amekaa huko ameumwa homa hiyo, na haikuwa issue ya siku moja, nadhani ilienda kama mwaka mzima, na anapotolewa anaenda anachoma moto.
Lakini hata anapochoma moto alikuwa akiimba nyimbo, anamsifu Mungu. Alipokuwa kwenye gereza, nyakati za mwisho, alipopata nafasi ya kuandika, aliandika maneno ya matumaini. Ni mara ngapi sisi tunapopitia shida ni rahisi kulaumu Mungu, hata zile ambazo hazitokani na kufanya kazi ya Mungu, shida za maisha yetu tunalaumu Mungu, tunaona Mungu hatujali. Lakini watu waliopitia shida katika kufanya kazi ya Mungu na bado hawakukata tamaa. Hapakuwa na watu wa kuwatia moyo kama sisi hivi leo ambavyo tunaweza kutiana moyo, maana ni mtu unakuwa peke yako, alafu unaona jamii kubwa ya watu ambao wapo kinyume na wewe. Lakini kiukweli lipo tumaini ambalo halibatilishwi. Yaani tumaini hilo tukishalipokea hatutaweza kuyumbishwa na mwovu Ibilisi. Majaribu yote yanapokuja tutamtazama Yesu daima. Ndio unaona kwamba watu hawa waliangalia ng'ambo zaidi. Nasoma paragrafu ya pili, ng'ambo zaidi ya kile kilichokuwepo hadi kwa kile kitakachokuwa. Walijua kupitia ufufuo wa Kristo kifo kilikuwa adui aliyeshindwa. Kwa wanaume na wanawake hawa, ujasiri, msongo wa kifo ulivunjwa. Walishikilia ahadi za neno la Mungu na wakatoka wakiwa washindi.
Amina.
Ndicho kinachoweza kutupatia nafasi na sisi ya kuwa washindi. Tushikilie ahadi za neno la Mungu tukiamini, maana wakati fulani tunachukulia kama rahisi, kama ahadi hizi tunaziona zinawezekana zisiwe za kweli, ndio maana tunaishia kuanguka katika dhambi. Asante.
Barikiwa sana ndugu Boniface. Labda nikaribishe Pastor Nyasingo kama na mchango.
Kama Mungu alivyowapitisha wale wana matengenezo na hao kina John Huss, hata sisi pia Mungu atatupitisha katika shida zetu, tusiogope. Mostly tunaogopa kwamba yani nikipeleka neno maybe kwa Waislamu, maybe kwa watu ambao yani imani yao sio ya kwetu, italeta shida, tutakutana na vitu kama hivyo. Na hata tuogope kiasi gani, yeah, time is coming. Yani kuna muda ambao ukweli utakapohubiriwa, inasemekana pale ukweli unapoenezwa ndio persecution inafanyaje, inakuwa juu. Kwa hiyo tunachojifunza tuwe kama tusiogope. Tusiogope kile ambacho Mungu, yani Mungu ni anaweza kutupitisha katika hali zote na tutafika na siku moja tutakutana na Yesu.
Barikiwa sana mwalimu Nyasingo Pastor. Mpenzi mtazamaji, mwandishi mmoja wa kihistoria alipokuwa anaandika visa hivi vya wafia dini wakiwemo John Huss, Jerome pamoja na Waldensia, alielezea kwamba watu hawa waliingia katika kifo wakiwa sawasawa wanaelekea katika harusi. Yaani walipoangaliwa walikuwa watu wenye tumaini, walijaa na nyimbo, sifa na shukrani. Na linabaki swali kwetu kama Wakristo, kama alivyouliza Mwalimu Boniface hapa, pale ambapo tunakuwa na changamoto, pale ambapo tunapitia magumu, je, tunakuwa ni watu wa kusifu na kushukuru au tunakuwa watu wa kumlaumu Mungu? Tunalo tumaini la uzima wa milele. Kitabu cha Waebrania sura ya 10 mstari wa 23 inasema, na tulishike sana ungamo la tumaini letu lisigeuke, maana yeye aliyeahidi ni mwaminifu. Nikuache na fungu hili, hebu tuendelee kutafakari tumaini ulilonalo. Je, umelishika kwa namna gani? Bwana atubariki, na kama Mungu aishivyo tukutane siku ya kesho ili tuweze kuendelea na mjadala huu. Natumai kwamba umepata mambo mengi, lakini pia kama utakuwa na swali, karibu. Kuna namba zinazopita katika kiambaza chako, lakini pia unaweza ukatumia comment section kwenye YouTube kuweza kufikisha swali lako, nalo litajibiwa kwa uzuri, na pia kama ni mchango tutaupokea. Bwana atubariki, na tunapohitimisha kipindi hichi niwakaribishe tufunge macho tuombe. Tunakushukuru Mungu Mwenyezi kwa ajili ya somo hili. Kristo, tumeweza kujifunza tumaini ambalo walikuwa nao wafia dini wa hapo zamani, lakini sisi pia kama Wakristo tunazidi kudumu katika tumaini hili. Sisi pamoja na watazamaji, zidi kututia nguvu kushikilia tumaini hili na kuzidi kuamini wewe, ili hata ujapo tukapate nafasi ya kulaki mawinguni. Ndilo ombi letu katika jina lako Yesu, amina.
Amen.